Salamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Kwanza tunamshukuru Allah kwa kutuwezesha kufika sehemu hii. Lengo na madhumuni si kutukana dini ya mtu, bali ni kufundisha yaliyoko ndani na kujaribu kurekebisha yale yaliyokoseka, japo itaeleweka ni matusi, ni kejeli kwa wale walengwa wenyewe. Wakristo nasema karibuni katika mkutano wetu ambao tunaendelea nao kila mara hapa, na niseme kwamba mkutano huu si majadiliano tu peke yake, lakini pia na ilmu inapatikana hapa, elimu ambayo haipatikani sehemu yoyote ile isipokuwa hapa ama katika mitandao, tena kwa njia ya kuhack, labda uhack ndio utaweza kujua mambo yanavyoendelea. Kama nilivyokuwa nimeeleza tangu juzi kwamba ilikuwa jana nije nizungumzie masala ya coronavirus ambayo imekumba kule China. Dunia haijui virus hii imeundwa wapi na nani mwenye kuunda. Vile vile kama ugonjwa wa ukimwi tumebaki gizani dunia nzima, ati hatujui nani aliyeunda ukimwi, wapi ulikotengezewa na nani mtengezaji. Kwa hivyo na kwa coronavirus pia imebaki gizani, hali ni hivyo hivyo. Lakini kwa kweli kansa, kuna yule aliyetengeza na tunamjua, na ugonjwa huu ulitengezewa wapi? Ugonjwa wa kansa ni man-made virus. HIV AIDS ni man-made virus. Corona ni man-made virus. Hakuna ugonjwa ambao hauna dawa katika hii ardhi. Hii ardhi ni dawa ya kila ugonjwa ulioko leo na utakaokuja ambao kwa sasa hautujui, tayari dawa yake ni hii ardhi hii. Sasa kwa nini leo tunatengenezewa magonjwa mengi? Hata malaria yenyewe si aina moja, malaria iko aina tatu. Usidhani wewe ukishikwa na malaria ukadhani yako ulionayo ndio ile ile ya mwenzako alionayo. Hapana. Devil worshippers wametengeneza malaria aina tatu. Zamani malaria ilikuwa inatibiwa na dawa inaitwa aspirin. Ukinywa aspirin unapoa. Wakaingizia aspirin mabilioni we. Walipotosheka wakaleta malaria type 2 na tayari wakatengenezea dawa yake. Ikawa malaria, ikawa aspirin haifai, wakaleta dawa ilikuwa inaitwa Homa Queen, kama mnakumbuka. Homa Queen. Wakatilia mabilioni hiyo, walipoona wametosheka wakaleta malaria type nyingine na wakatengenezea dawa tayari. Ikawa Homa Queen haifai, ikaletwa chloroquine. Chloroquine imekwenda wametilia sasa nauliza, ni homa gani hiyo inaenda ikibadilika, na kila ikibadilika huwa tayari dawa yake ishaundwa. Wewe huoni hapo kuna kitu inaendelea? Huwezi ukakaa ukajiuliza hapa kuna game ambayo inachezwa kwa njia ambayo huwezi kuelewa. Hawa watu wanaitwa devil worshippers. Wana rule the whole world na ni Mayahudi wale VIP ambao itikadi yao wanasema there is no God but everything is nature. Wanasema hakuna Mungu isipokuwa kila unachokiona ulimwenguni ujue ya kwamba kilikuja chenyewe tu, lakini mambo ya Mungu hakuna. Ni watu wabaya sana na wamejiorganize. Wacha nikwambie, devil worshippers wamejiorganize. Kwanza wanapendana kuliko sisi tulivyo. Ukiingia kwenye chama chao cha kuabudu shetani, wanakuambia welcome to the world of riches. There is no any member shall struggle. Karibu katika ulimwengu wa matajiri, na hakuna mwanachama wetu yoyote anayetakiwa kuteseka. Hakuna hata mmoja. Ukiingia wana jina la pili, wanajiita the Billionaires Club, na kwa kweli wao ni mabilionea. Hakuna kampuni hata moja ulimwenguni kubwa ambayo unaijua na usioijua ambayo kwamba sio yao, zote ni zao. Sema bidhaa wanazotengeza si haramu mimi na wewe kutumia, si vibaya kidini mimi na wewe kuzitumia, lakini waasisi wa hizo kampuni wale wenyewe Ni wanachama wa mtandao wa kuabudu shetani. Ukienda kule India, yuko Muhindi mixture na Myahudi anaitwa Jamnalal Bajaj, ndio mwenye pikipiki za Boxer zote dunia nzima ni zake. Ukiona pikipiki imeandikwa Boxer, angalia kwenye logo utaona pameandikwa BAJAJ, JAJ, Bajaj. Huyo ni Muhindi mixture ya Myahudi anaitwa Jamnalal Bajaj, naye ni Freemason vile vile. Ukisafiri ukienda kule Finland karibu na Russia kwenye vile visiwa, kuna Myahudi mwingine bilionea anaitwa Nat Frederick Idestam, ni one of the billionaires in the world, anaabudu shetani. Na ni nani huyu? Ndio mwenye kampuni ya simu za mkononi zote ulimwengu mzima zilizoandikwa Nokia Connecting People, zote ni zake. Safiri nenda huko Washington DC, utakuta Myahudi bilionea wa dunia anaitwa Thomas J. Watson. Familia yake ndio inaitwa the Rothschild Family, iliyokuwa super power ulimwengu mzima wakati wa vita ya kwanza ya ulimwengu. The Rothschild Family ikitawala Uingereza ndio ilikuwa super power. Kijana yao anaitwa Thomas J. Watson, ndio mwenye kompyuta zote ulimwenguni zilizoandikwa IBM, International Business Machines, zote ulimwengu mzima ni zao. Na ndio unaona wakati wa election ya United States, George W. Bush akishindana na Al Gore. George W. Bush alishindana na Al Gore. Mnasema electronic election mtu hawezi kuiba. Huo ni uongo wa peupe bwana. Electronic election mtu anaiba tena vizuri sana, pamoja kwamba ni uchaguzi wa kielektroniki. Kwa nini? Kompyuta imeundwa na binadamu, kwa hiyo binadamu ana akili mara mia ya hiyo kompyuta. Wewe unaweza semaje kwamba kwa kuwa ni electronic election kura haziwezi kuibiwa? Ndani ya Marekani ni electronic election na kura zilikuwa zinaibiwa wakati wa Bush na Al Gore. Zilisetiwa zile kompyuta, ikawa ukimpigia kura Al Gore jawabu linakuja Rais Bush. Mpaka kule New York wakaandamana barabarani, wanasema kompyuta gani? What is the kind of this computer you have come to? What is this? Unampigia kura Al Gore, jawabu linakuja Bush. Zinasetiwa tu. Usicheze na devil worship hapo. Alafu hao Wakristo wanasema shetani toka, nenda. Aende wapi? Ataenda wapi? Na aliumbwa aje apoteze. Ati toka, toka, I command the devil now. Oh, la, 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 la. Hiyo una make a lot of noise ya bure tu. Hiyo ni kujidanganya, kujifurahisha, muda uende tu. Lakini hakuna ibilisi anayetoka wala anayerudi wala anayekwenda. Hakuna chochote. Hakuna Mungu kwanza anayeabudiwa na gitaa. Wewe uliona wapi? Ndombolo ya Yesu, reggae, rap. Siku hizi kuna chakacha ya Yesu pia. Watu wanapiga rap katika majumba ya ibada, hati kuna Mungu. Tu tu cha tu cha. We ewe Yesu nakupenda kwa maana niko hapa leo. Kanisa limefurika machali na mademu. Mungu Baba angalia. Ati kanisa limefurika machali na mademu. Sasa unataka Mungu achukue?
Zige
Eh?
Mzige.
Hii ni aibu kweli kweli inaendelea, na wenzetu wanasema hiyo ndio mambo mziki wa kisasa wa injili wa kizazi kipya. Maana yake watu wanapotezwa kabisa. Devil worshippers hawa wamejiorganize na ni 13 bloodline, wako kabila 13 baada zile 12 za Bani Israeli, alafu kuna kabila ya 13 iliyoongezeka kwa sababu kuna baadhi ya Bani Israeli walioa kabila isiyokuwa Israeli, wakazaa na wao, na hii kabila ikaongezeka hapa. Kwa hiyo saa hii ni 13 bloodline ndio wanao rule the whole world. Hata ukienda tourist hotel za British hakuna room number 13, ni number 11, 12 na 14. Number 13 hakuna, na sijui ni kwa nini. Kaulize utaambiwa. Mimi natoka Mombasa na mimi nafanya kazi kwenye hayo mahoteli. Hakuna room number 13, ni 12 na 14, 13 hakuna katika British Tourist Hotels. Sasa wamejigawa makundi makubwa matatu.
Wakati wanairule the whole world, devil worshiper, makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza linaitwa the Freemasons Army, jeshi la wale ambao wanaabudu shetani. Iblisi ana wanajeshi wakali sana, usisikie. Na jeshi lake ni zile nchi ziko kaskazini mwa bahari ya Atlantic, zinaitwa kwa Kiingereza North Atlantic Treaty Organization, kwa Kiswahili Umoja wa Kijeshi wa NATO. Nafikiri umewahi kusikia kitu kama hicho ulimwenguni, Umoja wa Kijeshi wa NATO. Hilo ndio jeshi lao hasa wanalolitegemea. Alafu kundi la pili ndio business leaders ambao tulikuwa tunawataja, wakina Sir Julian Honorable Smith, the largest telecommunication engine in the world inayoitwa Vodafone, na akamtuma Safaricom Michael Joseph kufungua Safaricom Kenya, bado pia ni yao, ni mabilionea. Alafu kundi la tatu la mwisho linaitwa World Entertainment Industry, shirika kubwa zaidi duniani la kuwaburudisha binadamu. Wanakuburudisha kupitia muziki, kupitia sinema, mchezo wa kandanda, mashindano ya urembo. Hii yote ni plani ya Freemasonry ya kukutoa katika ibada na kukupotezea muda wewe usiwe na time ya kuleta adhkar. Football, soccer ni miongoni mwa mambo yanayowatumia wanaotegemea kukutoa katika ibada. Mfano, klabu ya Arsenal, najua mashabiki wa Arsenal mko hapa wengi, tupoleni, lakini sikilizeni hapo kasindano kidogo kaingie sekunde 2 tu. Arsenal ni klabu ya devil worshippers. Ukiangalia hata logo ya Arsenal iko na alama za sheitani live. Arsenal t-shirt yao kuna namba kubwa kubwa hapa zimeandikwa Gunners, the Gunners. Kweli ama uongo? What is the meaning of the word Gunners? Gunners maana yake ni the devil satanic weapon company in British London. Ni kampuni ya wale wanaoabudu shetani, na kazi ya kampuni hiyo ni kuunda silaha. Ndio utaona logo ya Arsenal kuna kitu kinaitwa cannon Kiingereza. Cannon ni bunduki yenye tairi mbili, imelala chini au imeinuka tayari kwa kurusha kombora, kwa sababu wao ni waundaji wa silaha. Wakimaliza kuunda silaha, hii kampuni ya Gunners, zinabebwa zile silaha mahali zinapokwenda kuwekwa kwenye godown, zinawekwa pale. Kwa Kiingereza ndiyo panaitwa Arsenal. Arsenal ni store ya silaha katika lugha ya Kiingereza, si mpira, si mechi, si refa, wala sio filimbi. Arsenal ni store ya silaha. Wakimaliza kuuza hizo silaha nchi za nje, 45% ya pesa hizo sasa zinagawanywa, nyingine zinaingia Uingereza katika serikali, nyingine zinapelekwa kwa mababu zao Israel. Pesa zinapelekwa kusaidia Israel military, jeshi la Mayahudi wapate nguvu ya kuwaua Wapalestina sawasawa. Kwa hiyo ukinunua t-shirt ya Arsenal original pale Nairobi ni 4,500. Wewe hujui huo umechangia ndugu yako Mpalestina akauawe. Unakataa nini wewe na hujui historia? Wewe unajua tu kupiga makofi. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Kazi yako ni hiyo tu, na kupiga ndombolo ya Yesu na rege basi. Zaidi ya hapo hakuna kitu. Twende kwa Manchester United ni